Mi naitwa Mzee Tais mwenyewe. Mi ni msanii wa maigizo, lakini huwa nasunguluka mno katika kutafuta huku na kule, so Mungu inasaidia.
Unazunguluka.
Mi nasunguluka bana huku na kule kwa ajili ya kutengeneza mchakato. Sasa unapokutana na mtu inaitwa Phijema TV, kwanza ni moja kati ya fursa kudadadeki. Mi nasema kwamba Phijema TV ni moto, ni moto bwana. Wewe wacha bwana hiyo.
Ni hatari.
Ni Mungu mwenyewe iweza kuwakisha moto zaidi.
Bwana, Surprise Kitaa tena kupitia Phijema TV na mimi ndo the coolest kid in Kilimanjaro, au unaweza kuniambia Wenceslaus John Machibya. Niko na mshikaji wangu hapa anaitwa Dula. Dula, sio Dulla Makabila, ila anaitwa Dula yeye mwenyewe. Kwa hiyo mambo mengine yote utapata kupitia yeye hapo. Unajua nini? Fanya hivi. Kipindi kinavyoanza bana, weka zako kutulia, chukua simu yako, kuza picha yako hapo YouTube, angalia Phijema TV, kipindi kitamu sana, Surprise Kitaa. Japo kuna vipindi vingi vinakujia live pale hivi, na leo niko na exclusive kabisa ambayo iko bomba sana, na respect sana kwa washikaji wangu. Shout out kwa watu wote ambao wamenizunguka, wanakwambiaje Phijema TV ndo baba lao. Kwa jina gani?
Kwa jina la Dula, kwa upande wengine kwa jina la Hogo.
Hogo. Hilo ndo lenyewe.
Hogo ya.
Respect sana wameno, unajua nini? Mshikaji bana anaitwa Hogo ama Dula, leo niko naye hapa exclusive, uweze kumsikia mwenyewe. Anatamba na mic yangu ama anatamba na channel yetu ya Phijema TV, alafu anatamba exclusive sana Surprise Kitaa. Mwanangu niambie kwanza, sanaa vipi?
Sana fresh tu.
Muda gani upo kwenye sanaa?
Da, kitambo sana yani.
Tambo.
Naweza nikasema toka enzi za TDFA. Umeona mpaka TDFA kupotea, mimi nipo katika sanaa. Maana nahisi kama Kilimanjaro TDFA imepotea.
Hamna issue tena.
Hamna issue tena.
Vipi kwenye crew yoyote?
Crew zipo na zinafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo upo katika crew gani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi bwana, maswali mengine ndugu yangu magumu.
Wewe jibu mwanangu, si swali washikaji wakuangalie kule. Alafu kila jibu angalie pale, usiangalie mimi hapa. Waambie upo kwa crew gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi nafikiri niko njiani zaidi kuwa katika crew ya Phijema.
Njiani.
Yeah, niko njiani yeah.
Kwani unataka uingie Phijema?
Nimependa kuingia Phijema, ndio maana nataka niingie Phijema kwa sasa hivi. Kwa nimeona ni sehemu ambayo ni nzuri.
Haya bana, kuna kazi yako moja niliangalia YouTube ilirushwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Hansi, inaitwa Dream. Ile kazi ulifanya amazing sana, nilielewa sana swaga ulizokuwa umevaa pale, mtumia swaga fulani ya kiasili asili nini msituni msituni. Vipi ile kazi? Nadhani ulifanya vipi, niambie.
Ile kazi ndugu yangu ilikuwa ni nzuri. Ile kazi ilikuwa ni ngumu pia, ndani yake kulikuwa kuna ugumu vile vile, changamoto. Hasa changamoto zilikuwa nyingi sana yani. Umenielewa? Lakini tumefanya. Umeona? Tumefanya.
Kameraman ile kazi alikuwa nani?
Da. Kameramani wa ile kazi ndugu yangu. Unajua mimi nilienda kufanya kazi, lakini kameramani wa ile kazi kiukweli mimi simfahamu yani. Ila nilimkuta tu pale katika harakati za kufanya kazi. Ingawa amefanya kadri ya uwezo wake ambao yeye anajua kwamba ni nini alichokifanya.
Okay, kuna wasanii waliofanya ile kazi ile Dream wanalalamika kwamba ile kazi kama vile haikuwa na budget ya kutosha nini, watu walikuwa wanalala njaa, watu wanalala sehemu moja girls na boys, alafu nataka nijue kwamba ilikuwaje mpaka ikawa hivyo, na wewe ulikuwa mmoja wapo kwenye ile kazi.
Ni kweli mimi nilikuwa mmoja wapo katika ile kazi, lakini kiukweli mimi sikuweza kulala katika ile kambi. Umeona? Nilikuwa ni mtu ambaye ninaingia na kutoka. Kwa hiyo sikuelewa kwamba kuna njaa au kuna vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kufanya kazi afu na kuondoka, umeona? Kiukweli nimeenda nimekuta chai na kunywa, umeona? Lakini nilikuwa sitarajii sana chakula cha pale kambi. Yeah, ila kwa wasanii kwa changamoto na wenyewe walikuwa na changamoto pia, umeona? Ingawa tajiri wa ile kazi alikuwa na changamoto, lakini na wasanii wenyewe pia walikuwa na changamoto.
Lakini ile kazi mlikuwa na star mmoja, mshikaji mmoja hivi anajiita Tayz. Mlikuwa naye kwenye ile kazi vipi?
Ni kweli Tezi alikuwepo.
Kwamba kusimamia vizuri ile kazi ama kuwa director, maanake ile kazi ndio wasanii wakubwa wengi, kuna nani, kuna Makongo, Kuna watu wengi sana hasa kati ya Tezi na Makongo wote madirector wazuri na wamefanya kazi nyingi, kazi zao ni nzuri. Vipi wakikaa pamoja wako sawa au baadaye ndio kazi naona kama hivi iliishia hivyo yani?
Mimi naweza nikasema kwamba ni kweli kulikuwa na wasanii wengi ambao wanajielewa. Tukija kwa upande wa Tezi, Makongo, lakini hawa watu mimi naweza nikasema ni kama watu ambao hawajapewa nafasi na fursa ya kuonyesha kile walichokuwa nacho. Ni watu ambao walikuwa wamekwaekwa tu, kwa sababu mwenye ile kazi yeye alikuwa kila kitu anakichukua yeye, yani kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye, kiasi cha kwamba vingine havielewi, lakini yeye alikuwa anapeleka tu ili mradi siku iende, umeona? Kitu ambacho sicho, kwa sababu ukija sijui kwenye cameraman ni yeye, location manager ni yeye, sijui kwenye script writer ni yeye, umeona? Director ni yeye. Sasa ni vitu tofauti katika ufanyaji kazi, umeona? Ili kazi iwe nzuri ni lazima kuwe na wataalamu pia ambao nao wanaweza kufanya vitu.
Ah, sawa sawa. So, umejibu fresh. Vipi umeshawahi kufanya kazi ngapi mpaka sasa hivi toka umeanza sanaa?
Kiukweli ni kazi mbili tu ambazo nilishazifanya tokea naanza sanaa mpaka sasa hivi.
Oh, majina yake?
Tumefanya kazi moja ambayo ni Crazy Pastor. Nikaja nikafanya kazi nyingine na King Wizard. Nafikiri ile kazi ipo, labda ipo siku itatoka, kwa sababu mimi sijaiona mpaka sasa hivi. Ndio naambiwa ipo. Na tukaja tukafanya kazi nyingine na kina Hansi hao ambayo ndio inaitwa Ndoto, The Dreams, ndoto yangu, umeona? Ambayo ndio hiyo mpaka sasa hivi sielewi ilipoishia, lakini nafikiria imeshatoka hii kazi. Umeona, imeshatoka na Hansi anajua iko wapi, na kama ni kusambaza nafikiri kaisambaza tayari. Umeona? Kama ni kuuza ameshauza. Kwa hiyo tumefanya ile kazi ipo.
Basi haina noma, hata hivyo nitafanya mchakato wa kumtafuta Hansi, niangalie ile kazi imeendaje, nifanye naye interview niweze kumsikia anasemaje kuhusu hiyo kazi, manake malalamiko ni mengi sana nifikishie washikaji kwamba ile kazi hawaioni, lakini mimi naona clip tu zinarushwa YouTube, zinarushwa wapi, lakini kazi nzima sijaiona. Na vipi kuhusu wasanii wa Kilimanjaro, unaongeaje kuhusu hilo? Wana upendo au kawaida? Maana kuna ambao wanasema kwamba wasanii wa Kilimanjaro yani hawana umoja nini.
Kiukweli wasanii wa Kilimanjaro upendo wanao na umoja wanao, ila wapo ambao wanajigawanya na wanajiweka katika mafungu mafungu. Umeona? Na sisi tunatakiwa tuwe na umoja. Wasanii ni umoja na sio wasanii kuwa na mafungu. Umeona? Wasanii tukishakuwa na mafungu maana yake kufika ni ngumu. Umeona? Lakini sasa yale mafungu tunahitaji tuyaondoe. Ama yale mafungu vijema kama vijema tunahitaji nyie haya mafungu myatoe, kwa sababu najua mmesimama kwa ajili ya wasanii. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi ninachoomba wasanii tuwe pamoja. Umeona? Tuondoe zile tofauti ambazo zipo, tufanye kitu. Umeelewa? Tunaposimama tukafanya kitu, nafikiri sanaa yetu itakuwa juu zaidi. Hata hao wasanii sijui wanaosema sijui mpaka uende Dar ukachukua wasanii, sijui ukakodisha wasanii uje ufanye nao kazi Kilimanjaro, umeona? Hiyo dhana nafikiri tutaitoa, umeona? Msanii wa Dar yeye ndio atatakiwa kuja hapa achukue wasanii, na sio atatakiwa. Wapo wasanii wa Dar ambao wanakuja hapa wanachukua wasanii na wanafanya fresh tu, wanafanya vizuri. Kwa hiyo Kilimanjaro pia tuko juu kwa upande mwingine.
Ah, okay, fresh sana. Vipi unajishughulisha na jambo lolote yani tofauti na sanaa, labda kuna mishe nyingine unapiga hapa kati, maana sio kuna huku mshikaji wangu, au ni pesa ya sanaa tu na kufanya nyama nini kitambi?
Ndugu yangu, unajua sawa sanaa tunafanya, kama kuna riski yote unapata, umeona? Lakini nikisema ni sanaa peke yake itakuwa ni uongo, umeona? Si binadamu tunajishughulisha, umeona? Yaani hata hao wasanii wa mtoni wenyewe peke yao hawasimamii sanaa peke yake. Yaani wana biashara zao binafsi ambazo wanazifanya nje ya sanaa. Yeah.
Kwa hiyo unaniambia kwamba sanaa ilipi, sio?
Inalipa, sijasema kwamba sanaa ilipi. Umeona? Sanaa inalipa, lakini unaambiwa jiongeze. Kwa hiyo tunajiongeza. Kama tunavyojiongeza katika sanaa, basi hata hivyo katika maisha pia tunajiongeza.
Haya bana, fresh sana. Kuna issue moja nataka nisikie kwako wewe hapo. Mashabiki zako wamekumisi sana na wanahitaji kuzidi kuona kwenye Kwenye filamu mbalimbali. Vipi, una mpango wote wa kufanya kazi hivi kuanzia sasa hivi mpaka labda mwezi wa 12? Una malengo gani na sanaa? Labda kuna kazi ujio, kazi mpya inakuja?
Unajua kazi mpya inayokuja ipo, upo au niseme upo. Ujue kazi mpya siwezi kusema kama hiyo kazi labda itatoka lini, umeona, lakini upo njiani, wasanii wakae, na nafikiri sijui nitaje jina la hawa watu wanaotaka kuleta huu ujio wa kazi mpya, ila ikifikia wakati wataona.
Kwa hiyo ni siri, sio?
Kwa sasa hivi tuache kwenye kapu kwanza. Yaani kama ni chakula tukiacha jikoni kiendelee kufanya nini?
Oh.
Kuiva.
Kwa baada ya mwezi mmoja hivi nini?
Tutakiweka mezani.
Vipi, wanakulipa washikaji hiyo kazi unaenda kufanya au unafanya tu kishikaji, kisela sela nini?
Washikaji. Unajua ukishasema washikaji usiangalie sana pesa, umenielewa? Usiangalie nini? Usiangalie pesa kwa sababu ni washikaji, umenielewa?
Usiangalie pesa lakini pia maslahi, unajua maslahi.
Maslahi yatakuja tu kwa wakati, wakati ukifika maslahi yatakuja.
Kwa sasa hivi huna shida na hela sanaa.
Sio kama sina hela shida ya sanaa. Hamna, sina hela, yani nina shida. Umenielewa? Nikipewa hela nachukua.
Mpungo na umenya.
Kama kawaida.
Kitabu kiishe hicho mwanangu kati sanaa ipo.
Itaisha vipi sasa ndugu yangu? Kama kawaida.
Eh bwana, asikwambie mtu mshikaji ananifanya mimi bana na smile sana. Huu ndo Hogo ama Dula. Msanii wa Kilimanjaro ambaye anaifanya sanaa ya Kilimanjaro ionekane kuwa juu. Huyu jamaa amefanya kazi kadhaa kama alivyokuambia, nadhani mbili tatu, lakini unajua nini? Anakuambia coming soon, hapa kutakuwa na kazi moja nzuri ambayo itakuwa respect sana kwa washikaji ambao wanamkubali na kumuelewa. Kwa hiyo wavute subira, tuwe na subira kwamba hiyo kazi ipo njiani na hitimisho lake litakuwa pale siku za karibuni pale atakaponitafuta kuniambia Wens bana, waambie washikaji kwamba mzigo upo hewani. Kwa hiyo mimi nitafanya, unajua kufanya nini? Nitafanya kuja hapa kumchukua kameramani wangu King Wizard ama Adivo akwambie kwamba ise, oya, mzigo wa Dula upo hewani, alafu itakuwa vizuri sana pale utapoingia YouTube ama channel yoyote ile ambayo atakuwa amerusha uweze kumcheki Hogo ama Dula. Vipi, unawaambia nini washikaji wako waliokuzunguka?
Washikaji wangu walionizunguka na wasanii wengine wote, mimi naweza nikasema kwamba kinachotakiwa katika sanaa ni kukaza, umenielewa? Ili tufanikiwe ina maana tukaze. Alafu isitoshe pia tusiwe na mambo mengi, tuwe na umoja. Tuwe na umoja ndio tutatoboa.
Okay. Haina noma sana mkali wangu. Aisee mwanangu, nimefurahi sana kupiga story kadhaa ama kuwa karibu na mshikaji wangu hapa anaitwa Dula kama nilivyokuambia toka mwanzo. Mimi ni Wenceslaus John Machibya ama unaweza kuniita the coolest kid in Kilimanjaro ambaye nakuletea kipindi kipya cha Surprise Kitaa kupitia Phijema TV. Unajua nini? Hapa hivi vitu vyote vipo utavipata. Ukiingia, fanya kuingia pale YouTube, unajua nini? Fanya kuingia pale YouTube, andika Phijema TV, alafu usiache kusubscribe. Hapo pale juu kuna alama ya kengele, wewe ibonyeze pale, notification zote ambazo unazo Phijema TV utazipata pale. Hapo pale ndani unajua kuna nini? Kuna comedy, kuna simulizi, kuna short film na kuna vitu vingine vizuri sana, na kuna vipindi vingi vinakujia hapo Phijema TV. Mimi leo niko na Surprise Kitaa, kesho kutwa bana Lolo the Queen atakiwasha chake, ana shamba darasa, afu ana the big show in town ambaye atasimamia hiyo kipindi yake, amazing sana. Mimi hapa bana niko na mshikaji wangu Mona Lisa, leo bana hayuko fresh, ndio maana leo niko mwenyewe. Kuna msiba umempata, kwa hiyo tumuombee aweze kumaliza vitu vyake salama na msiba uweze kuisha salama, maana hiyo yote ni mipango ya Mungu. Eh bwana, Mona Lisa nakwambia pole sana rafiki yangu, tutakuwa pamoja soon, manake matatizo yamekuandama, lakini Mungu ni mwema. Eh bwana, shout out sana kwa mshikaji wangu King Wizard nyuma ya kamera, ananiambia mwanangu unafanya vyema, na mimi pia namwambia respect boy. Shout out kwa bosi wangu Phijema ambaye anatufanya sisi, anatukuwezesha bana kutupa kamera mfano nini tuweze kumaliza vitu vyote. Shout out pia kwa mwanangu Kiuno the Vibration, uko huko mwanangu, fanya yako mwanangu, afugeuza, sisi tunakuhitaji sana katika comedy. Shout out kwa Lolo the Queen, washikaji wangu wote, Kelvin Thiongo na watu wote ambao wanazunguka Phijema TV. Karibu Phijema TV ambao utapata vitu vyote vizuri sana. Na alafu unajua nini? Subscribe, like, share, comment.
Mi naitwa Mzee Tais mwenyewe. Mi ni msanii wa maigizo, lakini huwa nasunguluka mno Katika kutafuta huku na kule, so Mungu inasaidia.
Unazunguluka.
Mi nasunguluka bana huku na kule kwa ajili ya kutengeneza mchakato. Sasa unapokutana na mtu inaitwa PHIJEMA TV, kwanza ni moja kati ya fursa kudadadeki. Mi nasema kwamba PHIJEMA TV ni moto, ni moto bwana, wewe wacha bwana hiyo.
Ni hatari.
Ni Mungu mwenyewe iweza kuwakisha moto zaidi.